Ndani yetu taasisi kwenye kusupport. Sasa katika support hii tuliambiwa budget nadhani kwa mwaka ni karibia milioni 60. Tuliambiwa kwa ambao CCBRT walikuwa na target ku raise. Basi tutashirikiana kwa uwezo wetu na wale wadau wetu. Tunafanya kazi na mabenki na taasisi za kifedha zaidi ya 300 kwa hapa Tanzania na tuko katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo tutashirikiana ku raise hicho kiwango hata kama tutaweza kuvuka kabisa hicho kiwango kwa jinsi ya mtakabadhi ambao tulikuwa tumepewa na CCBRT. Lakini pia katika hilo pia tutakuwa tuna event nyingine ambayo kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro ambao tutashirikiana pia, tuta invite CCBRT, lakini tutakuwa specific kwa ajili ya kuraise pesa kwa ajili ya CCBRT. Chochote kitakachopatikana kule basi itakuwa kwa ajili ya CCBRT. Lakini hilo tu sio tija sana kwa kuangalia mtazamo wa programu nzima ya CCBRT. Unahitaji kitu ambacho ni endelevu. Na nashukuru sana dada Brenda, umesisitiza sana Edu ni kikubwa hapa. Donation sawa mara moja, lakini tunafanyaje inaendelea kuwa kitu ambacho ni endelevu? Kwa sababu matatizo mengi sio tatizo ambalo la mtindio wa ubongo utalitatua leo. Ile tatizo linakuwa ni endelevu, wale watoto wanaendelea kuja hapa kuwa rehabilitated, kupewa therapy mbalimbali. Kwa hiyo tutaangalia pia na hilo, tunaweza tukapatana vipi na CCBRT kwenda mbele, tuendelee kuwa tunaendelea kuprovide mchango kama kampuni ya Credit Info.
Kama CCBRT, hizi huduma za utengamao kwa watoto wenye utindio wa ubongo kwa mwaka tunapata kama watoto 3,000 wapya, na hawa watoto wanakuwa wanaendelea kupata matibabu ambayo ni endelevu. Kwa hiyo kwa mwaka tunaweza tukasema kwamba tuna sessions kama 9,000, zaidi ya 9,000 kwa ajili ya watoto wenye utindio wa ubongo. Target ambayo tumejiwekea pamoja wao kama Creditinfo ni kuona jinsi gani Watanzania na wadau mbalimbali wanaweza kuunga mkono jitihada zao kuweza kuraise milioni 100 ambazo zitaweza kuja kusaidia CCBRT kuendelea kutoa hizi huduma ambazo zinahitajika sana.
Watoto kama hawa ambao wana changamoto hizo, yaani wanaume wengi huwa wanakimbia na kuachia mzazi peke yako upambane. Mimi nimejifungua mwanangu 2020 mwezi wa 3 hapa wapi hapa, yani Mwananyamala. Sasa amejifungua lakini hajalia. Ndio maana akapata hiyo shida ya utindio wa ubongo. Sasa sasa nikaambia kwamba tu unatakiwa uende CCBRT. Sasa kuna siku nimekuja hapa kweli kanipokea bwana, unatakiwa ufanye mazoezi haya na hivi na hivi na hivi mpaka mwanao akifika umri huu mwingine unakuwa unafanya nyumbani. Kwa hiyo maana mpaka leo huyu hapo ana miaka 4. Nimeanza hapa akiwa anatoka mate hakai. Lakini mpaka sasa hivi mtoto anakaa vizuri, mate yale yamekata, shingo yake imekaa vizuri.